Nilikuwa naangalia hapa kwenye msimamo.
Mimi sasa nimesimamaje hapa?
Kama pointi 5 utakuwa ni mlima mrefu watu kupanda.
Eh? Sina nafasi.
Mnaonaje bingwa akaamuliwa kwa magoli? Kama pointi 5 zile zimeshaonekana kuwa ni mlima mrefu watu kuzipanda, tukubali basi bingwa aamuliwe kwa magoli. Huko papakoje kwenye magoli? Wametukaribia?
Kwenye magoli yenyewe ndio mnaongoza.
Tunaongoza pia magoli mengi.
Eh.
Hata ya kufungwa machache nyie mnaongoza.
Ya kufungwa pia tumefungwa sisi, tunaongoza pia ya kufungwa. Basi bingwa aamuliwe kwa kadi za njano. Yaani angalau kuwe kuna ushindani kwenye ligi. Au mnasemaje? Maana sasa hii kama tunaongoza kila sehemu, kuna kwenye magoli njano tumepata?
Nataka nikuangalizie hapa.
Kadi za njano. Basi bingwa aamuliwe kadi za njano kama tutakuwa kidogo.
Magoli huko mnaweka watawafikia sasa?
Ndio tumesema kama point tano ni nyingi, bingwa aamuliwe kwa magoli. Mmeniambia magoli pia tunaongoza. Ya kufungwa pia tumefungwa sisi machache.
Machache.
Sasa tuwasaidieje?
Ila wao wamesema haijaisha mpaka iishe.
Tuwasaidieje? Iishe nini sasa, ligi au iishe nini?
Ligi.
Ligi itaisha tu, si mwezi wa 7.
Na wanasema wanajua pa kuzipata hizo alama.
Ligi, mimi nimesikia kitu kimoja leo, wanasema tutamfunga kwanza Yanga, afu Azam atamfunga Yanga.
Alafu pia kuna JKT.
Afu JKT atampata sare. Kama hesabu hizo ni hesabu za ubingwa, KMC ashuki daraja. Hizo za mimi nitamfunga fulani na fulani nitamfunga hapa. KMC anabaki, Prison naye anachukua ubingwa. Lakini kwenye uhalisia wa football, sisi mechi ya leo tumekuja kwa dhamira ya kuonyesha kwamba kuna kitu tunakitafuta, na hicho kitu si kingine zaidi ya ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Lazima bingwa ukiwa unacheza kama bingwa mtetezi umake statement. Unajua sisi mechi za kwanza kwanza tulikuwa tunacheza yes kama bingwa watetezi, lakini ile statement ya ubingwa tulikuwa hatujaonyesha bado. Mkifuatilia tangu tumerudi ligi, kwa maana ya mechi ya Prison, mechi ya Pamba, mechi ya leo dhidi ya Mbeya City, kuna statement tunaionyesha kwamba sisi ni mabingwa watetezi na tunacheza kibingwa tukiwa tunatafuta ubingwa wetu wa mara ya 5 mfululizo. Kwa hiyo niwapongeze sana wachezaji wetu wote leo, performance bora kabisa, na ni huruma tu ya Pedro. Sometimes hawa wazungu nao wanakuwa na vihuruma huruma tu, lakini kama tungeendelea na ukatili ule wa kipindi cha kwanza leo pengine mngeshuhudia goli 12, goli 13 kwenye ligi. Lakini kwa sababu tuna mechi nyingi na wachezaji wanataka muda wa kupumzika, tukaanza kufanya rotation na vijana wetu kina Ninju wapate nafasi ya kucheza. Kwa hiyo leo naamini kila mwana Yanga amefurahi, na sio mwana Yanga tu. Leo uwe ni mshabiki wa Azam, uwe ni mshabiki wa Simba, ni mshabiki wa Mtibwa, leo umeenjoy kuona ubora wa mpira wa Tanzania unafananaje.
Hivi hata mashabiki wa Simba wameenjoy?
Wameenjoy sana leo kwa sababu katikati hapa walilishwa vibudu wakakosa burudani ya mpira. Kwa hiyo leo hata wale ambao wametumia flyjin katikati hapa wamekaa majumbani wameshuhudia football ya kisasa ikiwa inachezwa. Football ambayo huelewi Pacome ni namba 6, ni namba 8, ni namba 10 au 11. Huelewi Allan Okello anafananaje. Huelewi Maxi Mpia Nzengeli ni namba ngapi. Huelewi Mudathir ni namba ngapi. Sasa hiyo ni Yanga ambayo kiukweli ukikutana nayo kipindi hiki, shughuli itakuwa nzito. Na ujumbe wangu ni ule ule na haujabadilika. Kama kuna timu ilipata sare na Yanga mzunguko wa kwanza alafu ilisahau kufanya sherehe, basi imekula kwake, kwa sababu mzunguko wa pili Yanga sio tu kwamba haicheki na mtu, Yanga pia haichekeshi. Yaani tunakuja kikazi kweli kweli kwa ajili ya kutafuta ubingwa wetu wa 5 inshallah.
Wakati wa mapumziko ulipost ukasema kwamba mmeridhika ama bado, walikujibu?
Mbeya City bwana walianza mechi na mdomo sana. Kabla ya mechi walikuwa na mdomo sana. Yule msemaji wa Mbeya City sijui yuko wapi. Ameonekana hapa?
Hajaonekana bwana Gwama.
Hajaonekana.
Mara ya mwisho nimemwona dakika ya 38. Shabiki mmoja wa Yanga pale jukwaani VIP pale amenunua lile deli la ice cream. Sio ice cream, kanunua deli la ice cream kwa thamani ya shilingi 300,000. Yaani deli na vilivyomo mle ndani. Tuligundua yule bwana sukari imeanza kushuka. Kwa hiyo tukampa ice cream zaidi ya 80 azile hapa uwanjani na aondoke nazo, sukari irudi kwenye kipimo chake. Bahati mbaya alianza kama kuwa hataki. Video zipo kama alikuwa hataki ile deli. Fumba na kufumbua, tunashangilia goli la Pacome, hatumuoni yeye, hatuoni na deli.
Kaondoka nalo.
Kaondoka nalo ile deli. Kwa hiyo tunaamini huko alipo sasa hivi atakuwa anapandisha sukari vizuri.
Anasema ulisema kwamba ile alama moja ambayo waliipata kule watakuja walipie. Jana nikamsikia akisema kwamba hata Ali Kamwe amezungumza hiyo kauli kwamba tutalipia. Huku tunakuja tunachukua tatu na weight skati. Maana ulisema atakata weight. Mpaka leo weight yangu ipo vile vile na zidi kuongezeka.
Ule hakuwa amekuta, alipata bahati kipindi kile Yanga ndo tumeanza msimu, mambo kidogo ya mifumo haijakaa sawa. Sasa hivi shekhe hapa wenyewe wanashukuru Mungu, kipindi cha pili mwalimu alivyoanza kupumzisha bunduki. Wewe unafikiri Allan Okello angeendelea? Si angefikisha assist 10 leo? Maana mpaka sasa hivi nafikiri ndo anaongoza kwa assist, ana assist 6. Rekodi ziwekwe sawa. Allan Okello ameanzia dirisha dogo, ana assist 6. Alafu kuna swala mmoja hana assist hata moja.
Yupi?
Yupo, kuna swala mmoja kazi yake ni mbio tu, hana assist hata moja. Ana goli 3 za mchongo mchongo za kuachiwa achiwa tu hivi. Alafu kuna Allan Okello, yes, kuna swala mmoja mnamfahamu wote, msijifanye kama hamjui.
Hapana.
Lakini
Alafu kuna Allan Okello assist 6 goli 2, contribution yake ni goli 8. Ameanzia dirisha dogo.
na nadhani pia hii ni rekodi, si kama nitakuwa siko sawa pia. Nadhani mpaka sasa hivi hamna timu ambayo imeweza kupata mabao 5 ndani ya kipindi cha kwanza. Yaani first half goli 5.
Hii rekodi sasa usije ukaandika kwamba unafikiri ndo mwisho. Bado. Ukiandika saa hizi utapata muda wa kufuta. Kuna kitu nakitafuta. Mwenyezi Mungu nipe tu uvumilivu nisiongee mengi. Nizuie ya Rabbi. Libakie kifuani.
Funguka hata kidogo. Kidogo.
Nitaweza kuhatarisha ligi kaisha mapema. Hapa Mungu nipe subra. Msiandike rekodi ya leo kwamba Yanga amefunga goli nyingi kipindi cha kwanza. Bado hamjayaona ya Yanga. Subirini.
Tuandikaje?
Kuna mtu mmoja anaitwa Miraji, nimemsikia asubuhi akiwa anahojiwa anasema mechi za Yanga zimalizike dakika 15 na sisi tukamuwahi dakika 10 goli 2. Yaani tulimsikia Miraji akisema mimi Miraji mara moja kwa mechi za Yanga hii tuwaweze dakika 15 tumalize mechi. Tukaambiana hawa ndio mpango wao. 10 za kwanza chuma 2 zimekaa.
Labda ile kauli ya Kisugu kusema,
Lakini aliona mbali. Aliona mbali.
Aliona sisi tumemwahi. Sasa wakimaliza maana tayari chuma 2 zimetulia pale.
labda kauli ya Nikoi Kisugu kusema,
Achana na Kisugu bwana wewe. Wewe unazungumza mpira hapa mtaja Kisugu rafiki yangu.
akasema ameota Yanga anafungwa na Yanga mmeshinda.
Achana na Kisugu, simpe mileage mtu namna ile bwana. Mtu mpaka leo anakuna nazi, nataka mimi nimzungumzie rafiki yangu.
Basi ya
Kampuni inatengeneza nazi za vikopo kwa ajili ya kusaidia baba waende supermarket waletee familia nazi nyumbani. Yeye bado anakaa na kibao anakuna nazi. Nataka mimi nimpe mileage ya kumzungumza Kisugu. Ni kaka yangu, lakini kwa lile jambo kikao cha wanaume tulimkataa.
Amekukwaza sana.
Kikao chetu cha wanaume tulimtoa. Uwezi mwanaume umekaa umetanua na miguu unakuna nazi kweli? Kisugu.
Asi Mzaramo.
watu wa pwani lakini mambo yao.
Hata kama bwana, hata kama. Basi kaa upande ndo miguu utanue. Kisugu.
Amejiachia, yuko nyumbani.
Na uenda pale kakuna afu kaomba chujio. Hajaposti tu. Leta maswali bana ya mpira.
Mwenyekiti amefungwa magoli 6 leo hii.
Magoli 6. Magoli 6 makali. Kuna goli kafunga hapa leo Pacome Zouzoua, nilikuwa naongea naye, naye hapa. Nikamwambia ili goli halijawahi kufungwa kwenye ligi namba 1, lakini duniani ameshawahi kufunga Diego Armando Maradona enzi za uhai wake. Leo kuna wazee wawili nilikuwa nimekaa nao pale VIP, walikuwa wanalia, wazee ambao walimshuhudia Maradona. Walikuwa wanaangusha chozi, wanasema leo yule kijana katukumbusha Diego Armando Maradona. Pacome Zouzoua kafunga goli ambalo sidhani kama kuna haja tena ya kamati ya tuzo kutafuta goli bora la msimu. Goli lishapatikana pala msimu. Mengine utaratibu tu.
Lakini ni kama mnaanza sasa, kila mmoja anavutia kwake.
Kila tusipange tu. Sasa tusipange tukapanga.
Kwa sababu nikimuona pia hata Ahmed anavutia kwa Selemani Mwalimu ile goli lake.
Lakini
Tena akalifunga mara mbili.
Selemani Mwalimu tena nimemwona kaja uwanjani leo.
Kaja.
Selemani Mwalimu kaja uwanjani leo, si ndio?
Sasa kuja kuangalia burudani.
Dr. Remmy Ongala alishawahi kuimbaga huo wimbo. Unajua?
Alimbaje?
Kipendaro. Kipendaro.
Hula nyama mbichi.
Ni penzi kikohozi.
Alijificha.
Utajibana utakohoa. Tumwambie Sele Boy aongeze juhudi, tunamuona. Tunamuona.
Tunamfuatilia.
Anasema mpaka amekuja. Bana nikaungane na wananchi wenzangu tuangalie boli, tumemuona na tunamwambia kijana wetu aongeze juhudi, tunamfuatilia.
Lakini hii ni kawaida mwenyekiti.
Hii nchi wachezaji wote wana ndoto ya kucheza Yanga wote.
Yaani naongelea kwenda uwanjani, si ni kawaida mwenyekiti?
Kawaida.
Nilimuona Mbappe pale Morocco.
Kaja kanyata na pama kaeka mpaka hapa, sio nikamwambia aseli unapata shida.
Ahmed.
Toa tu pama, kaa na wenzako muenjoy boli.
Tumalize na ile pasi ya
Unajua kuna wachezaji wengine Wanacheza mpira ila hawaenjoy mpira wanaocheza. Umeelewa? Huenda Sele anacheza mpira ana goli 6, ila ukimuuliza goli zako umefunga fungaje, majibu hana. Lakini leo hata yeye Sele akirudi nyumbani, Sele mimi ni mwanangu. Tumetoka wote mkoa, katika watu ambao wana represent mkoa wa Kilimanjaro kwenye ligi kuu, Sele pia yupo.
Vizuri.
Kwa hiyo Sele ana nyota zangu. Ila leo hata anaweza akaenda kusimulia Wachaga wenzetu magoli ya mpira yanafungwa hivi, akawa na mfano kwamba unaweza ukapiga pasi kwa Okelo akatana akapiga ndefu, Max akamaliza. Amepata cha kusimulia hata akienda kambini huko.
Umezungumza vibudu nikakumbuka. Kwani
Na Sele uzuri, Sele si arudi kambini leo. Ataenda kuambia wenzie. Maana hii mechi walianza na matumaini.
Wanarudi leo. Alichokishuhudia.
Hii mechi walianza na matumaini. Dakika 10 naamini wote walizima TV. Kwa hiyo yaliyotokea hawajayaona. Uzuri shuhuda washampata. Sele ataenda kuambia baada ya 2 zilifuata 4, zilikuwa kuaje ndo anaanza sasa. Bana Okelo nikamuona kama anakuja hivi. Mara Max akaja hivi. Astaghfirullah.
Yanga Afrika.
Jamani, Mungu atupe uhai sisi.
Vibudu vinaingiaje hapo Ali Kamwe?
Kamwe leo ni TBT na msimu mmeweka rekodi nyingi kufika robo kwenye hatua ya makundi kwenye klabu bingwa barani Afrika mara tatu mfululizo, haijawahi kufanywa na timu ya Tanzania.
Bingwa ubingwa ubingwa mtamu.
Lakini tarehe kama ya leo mwaka 2022-23 mlicheza hatua ya robo finali kwenye Confederation mkafunga goli 2. Leo umeweka rekodi ya timu ambayo
Sina tu hela hapa.
Tampa mimi.
imefunga goli nyingi kipindi cha kwanza. Nini ambacho unaambia mashabiki wa Yanga kwa msimu huu?
Koja. Toka ndani Claudio.
Claudio yule pale.
Hebu nige 10,000 hapo. Nige 10,000 hapo. Au tafuta 10,000 chapu ulete hapa. Lete. Toka mimi nimeanza kazi, shika dada. Mwaka 2013 sijawahi kutana na mwandishi anauliza swali anajenga na fact kama huyu dada. Mpigieni makofi kwanza. Huyu kauliza kibudu swali lake jadu, vibudu. Huyu kauliza swali gani wewe? Shaisahau. Huyu amekuja na fact, amejenga swali mpaka na namba anakupa. Ongea huko media gani dada? Times FM. Yanga TV tunataka tusajili mwanamke kwenye idara yetu. Nitaanza kuangalia kwa umakini. Umenifurahisha sana. Sisi kwenye michuano ya kimataifa tumeweka rekodi ambayo tukijifananisha na wengine bado si ni bora, tukijifananisha na wenyewe kama Yanga bado ni bora zaidi. Miaka 25 iliyopita kabla ya uongozi wetu kuingia madarakani, Yanga ilikuwa haijacheza hatua ya makundi kwa miaka sio 20 na hajacheza hatua ya makundi. Uongozi wetu huu umeingia madarakani, tumepiga makundi back to back mara tatu. Sio tu Yanga kufanya hivyo ni rekodi, Tanzania hakuna timu imepiga makundi back to back. Sio unaingia Champions League leo, kesho uko shirikisho. Kesho Champions League, kucheza Champions League back to back mara tatu ni Yanga pekee. Lakini pia tukafika mpaka hatua robo finali. Ni rekodi ambayo tumezijenga kwenye taasisi yetu na tunajivunia nazo. Lakini kwenye ligi pia tuna rekodi mbalimbali. Kwa mfano tuna rekodi ya unbeaten mara 49 tuliiweka, ambayo hamna timu imefanya hivyo. Leo tumeweka rekodi hii ya kufunga goli nyingi kipindi cha kwanza. Kwa hiyo the more team